Ushindi dhidi ya City, ushindi dhidi ya Arsenal ni jambo ambalo limekwisha kupita tayari, na kikubwa ni kwamba Carrick ameshinda mechi zake mbili za kwanza kama kocha wa Manchester United. Shughuli pevu ni leo pale OT ambako tunawaalika Fulham, na huu ndio mtihani wa kweli, au naweza kusema hii ndio mechi ngumu tofauti na zile mechi mbili za kwanza. Kwa nini? Manchester amekuwa na kawaida ya kushinda mechi ngumu na kubwa, lakini mechi ndogo ama mechi za kawaida imekuwa ni ngumu sana kwake. Rejea mechi dhidi ya Wolverhampton Wanderers, rejea mechi dhidi ya Everton tukifungwa na wakiwa pungufu, lakini hata mchezo dhidi ya FC Bournemouth mambo yalikuwa hivyo hivyo na tukahangaika sana. Carrick anapaswa kujibu kwa nini Manchester inashindwa mechi za kawaida kwa kutupa alama tatu muhimu. Tuangalie head to head kati ya timu hizi mbili ambako Fulham na Manchester wamekutana mara 37 na kati ya hizo Manchester akishinda mara 26 na ushindi huo mara 14 ukipatikana pale OT, mara 12 ukipatikana ugenini. Wao Fulham wameshinda mara nne peke yake katika mara 37 ambazo wamekutana, ushindi mara mbili nyumbani, ushindi mara mbili ugenini, huku sare zikipatikana mara saba. Historia haichezi soka wala historia haileti matokeo. Mara ya mwisho walipokutana Fulham na Manchester ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi Agasti 2025, mwanzoni kabisa mwa ligi. Fulham akiwa mwenyeji, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Hivyo leo shughuli ni pevu, nani anaweza kufanya vizuri? So tuangazie taarifa muhimu za timu, lakini pia tuangalie kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza cha Manchester United kinaweza kuwa vipi. Lakini pia jambo zuri, unaweza kuweka maoni yako hapo chini, unadhani matokeo yatakuwa vipi? Na mwishoni ya video hii nitatoa pia utabiri wangu. Manchester itakuwa inamkosa Patrick Dorgu ambaye alipata matatizo ya paja kutokana na ule mchezo dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye hatakuwa sehemu ya wachezaji kabisa wanaoelekea mchezo huu wa leo. Lakini mwingine anaokosa mchezo huu ni Matthijs de Ligt ambaye bado hajarejea mazoezini. Lakini mshambuliaji Joshua Zirkzee yuko tayari kuelekea mchezo huu baada ya kurudi kikosini na kufanya mazoezi na wenzake kuelekea mchezo wa leo. Sasa tuangazie vikosi ambavyo vinaanza, nani anatakiwa kucheza na hatakiwi kucheza. Sehemu ya ulinzi kumekuwa na partner nzuri kati ya Maguire na Martinez. Bila shaka hawa wanapaswa kuendelea kuwa partner kwa namna ambavyo waliweza kuwadhibiti Arsenal na City, basi Fulham wanapaswa kupigwa kipigo cha namna hiyo, kuminywa hivyo hivyo. Kama haijaharibika haina haja ya kurekebisha, japo Mazraoui yuko benchi pale anaweza kumsaidia bwana mdogo Dalot, lakini unaweza ukaanza na Dalot kama ilivyokuwa. Luke Shaw amekuwa na season bora sana mpaka sasa, hapa hakuna haja pia ya mabadiliko, anapaswa kuanza. Sehemu ya kiungo yuko Kobbie Mainoo na Casemiro, wote wameanza mazoezi vizuri na wamefanya vizuri na wamekuwa na partnership nzuri, hakuna haja tena ya kubadilisha. Hapo naanza na ule msemo wa kuamini kwamba a winning team never change. Bruno Fernandes anapaswa kusalia kwenye nafasi yake ya juu ili kuisaidia timu zaidi. Swala kuu hapa itakuwa ni sehemu ya ushambuliaji, nani anaingia baada ya Patrick Dorgu ambaye alikuwa anaanza kama winga. Kwa Carrick anapaswa kufanya badiliko moja peke yake tu, Dorgu out, Cunha in. Lakini kwenye benchi unaweza ukawa na option sasa ya watu wengi, Sesko, Mount, Mazraoui pamoja na Joshua Zirkzee ambaye anaweza kuingia na kuongeza kitu kwenye timu na wengine wa ziada. Mpangilio wa timu unatarajiwa kuwa kwenye 4-2-3-1 na ukibadilika unaweza ukaenda kwenye 4-4-2. Senne Lammens golini, Dalot mbavu ya kulia, Maguire na Martinez wakipacha kama walinzi wawili wa katikati, Shaw anakula mbavu moja, Casemiro na Mainoo watakuwa ni pacha. Cunha anaweza kutokea kushoto, Amad akatokea kulia, katikati yao akawepo Bruno, alafu Bryan Mbeumo akianzia juu. Lakini kwa Fulham wanaweza wakawa hatari zaidi kutokea pande za pembeni. Wilson anaweza kuisakama sana timu akitoka pembeni, lakini ubora wa mtu kama Raul Jimenez huenda akaisumbua zaidi Manchester upande wa pembeni, na mashaka yangu haswa haswa ni upande wa kulia ambako anacheza Diogo Dalot. Katika mfumo wa 4-2-3-1 unaweza ukawa ni mfumo mzuri zaidi kwa Manchester United. Cunha akitoka kushoto, Amad akitoka kulia, Bruno atakuwa katikati na Mbeumo akiwa juu, mambo yanaweza kaenda vizuri zaidi. Sesko akianzia benchi anaweza kuja kuiongezea timu rhythm na kufanya vizuri zaidi.
Utabiri wangu huenda mechi ikaisha 2-2 ama 2-1, lakini sehemu ya kuchungwa pia kwa Fulham ni zile set pieces ambazo pia wana uwezo nazo kwa uzuri. Hii si mechi kubwa kama ambavyo ilikuwa kama ya City au Arsenal, lakini hii ni mechi ngumu zaidi na kipimo kwa Michael Carrick kwa namna ambavyo Manchester imekuwa ikizingua kwenye mechi za aina hii kwa siku za hivi karibuni. Ulinzi wa timu kwenye sehemu ya ulinzi imekuwa bora, inatoa imani kwamba Manchester inaweza kufanya hivyo kwa michezo 15 iliyobaki. So Carrick ana kazi ngumu ya kuprove kwamba yeye ni mtu sahihi kwa kuweza kuleta mambo ya maana. Badiliko pekee kama Dogo, kwa sababu Dogo hayupo, either ni Cunha kuanza ndani alafu Amad na Bruno wakaingia pia hapo, lakini inaweza kuwa akaanzia Cunha benchi, akaanza Amad upande mmoja na Bryan Mbeumo, alafu katikati yao akawepo Bruno, Sesko akianza kama mshambuliaji anaweza kujitegemea. Kwa hiyo shughuli inaweza ikawa hivyo, lakini tarajie kwamba hii ni moja kati ya mechi ngumu zaidi kukutana nazo katika siku za hivi karibuni kwa Manchester United, kwa sababu timu kama Fulham haina cha kupoteza, tofauti na City na Arsenal ambao wao watafunguka kuja kukutafuta, lakini Fulham anaweza akatulia taratibu akawa anapaki basi. So silaha ya Manchester ya counter huenda ikatumika kwenye mchezo huu, lakini pia tunatarajia kuona namna Amad, Mbeumo, Cunha pamoja na engine ya timu kwa sasa Bruno Fernandes wanaweza wakawa wameamka vipi na kuisaidia Manchester, na kama Carrick atakuja na plani nzuri na kushinda mchezo huu, basi bila shaka itaanza kutoa alarm kwa viongozi wa Ineos kwamba mtu ambaye alikuwa anakosekana ni Michael Carrick na anaweza kuijenga timu kwenda kufanya vizuri zaidi. Andika maoni yako hapo chini, unafikiri mechi hii inakwenda kumalizika vipi? Subscribe, like, share na comment. Na gwanda kama hili ukilitaka, niandikie comment yako hapo chini, tufanye mchakato wa kuweza kulipata.